Ipo. Tumelitolea mfano lile hapo tunapopanda miti sana kwenye bwawa la Mindu. Imekuwa kama ndo sehemu ambayo kila siku kila anayetaka kupanda miti twendeni wapi? Bwawa la Mindu. Lakini ukienda ukaiangalia ile miti ifanye nini? Haipo. Kisa kwa sababu hatukuchagua aina ya mti ambao unaotakiwa tupande. Kwa hivyo kuna swala zima la kuona tunapanda miti lakini tunachagua mpaka miti ile tunayoipanda ambayo inaweza ikawatoa watu wetu, ikawasaidia watu wetu katika kupata kipato cha kila siku. Tukipanda michikichi kwa mfano, tutavuna chikichi kwa kipindi kifupi tu, na watu wetu watapata chikichi, watauza chikichi, watatoa mafuta ya nini? Ya chikichi, watafanya chakula cha wanyama kutokana na chikichi na vitu vingine. Ni fedha hiyo. Tukipanda mikarafuu manake ni fedha. Tumekumbusha yule, ukiwa na mikarafuu 40 tu ambayo inaingia katika heka moja ni milioni 19 mpaka 13. Hizo tayari zinatosha mtu au familia kuitoa katika janga la nini? La umasikini. Kwa hivyo mipango tunayoipanga, tunachokifanya popote tulipo, ni lazima tuhusishe na suala la kuwatoa watu wetu katika suala la nini? La umasikini. Tukishindwa kufanya hivyo, matokeo yake tutafanya vitu vingi, lakini vitakuwa haviwezi kutusaidia kwa kiwango kile tunachotaka kitusaidie.
Mpaka tunavyoongea hivi sasa tumeshapanda miti 5,000 ya mikarafuu. Hii tulilipokea na tunalitekeleza sasa. Tunakiri kwamba tumekuwa na programu ya upandaji wa miti, lakini idea hii ya kupanda miti ambayo ni chachu kwa wananchi wanaoishi karibu na vyanzo vya maji tumeichukua na tunaitekeleza kwa wakati. Tunakiri kwamba kuna maeneo mengi ya usimamizi, lakini tunakiri kabisa kwamba tuna nguvu kubwa ambayo tumeiwekeza ya upandaji wa mikarafuu, upandaji wa miparachichi, upandaji wa migomba, hasa wale wanaoishi pembezoni mwa vyanzo vyetu vya maji wanufaike na iwe chanzo pia cha kiuchumi, kwa sababu maeneo mengi ya hifadhi ya milima Uluguru kuna wananchi wanaishi mle, shughuli zao za kiuchumi ni kilimo. Kuwakataza kulima ni kuwaua kiuchumi. Kwa hiyo kuwa na mimea mbadala ambayo pia itawasaidia katika nafasi zao za kiuchumi ni kuishi kirafiki na vyanzo vyetu vya maji, ambalo sisi tumelichukua kama ajenda, na kwa mwaka wa fedha ujao tumepanga kwamba tutakuwa na miti zaidi ya 20,000 ambayo ni ya mikarafuu, tutakuwa na miti zaidi ya 5,000 ya miparachichi ambayo tunategemea, tumeshapata species kutoka Njombe, na kuna miti ya migomba ambayo tumepewa na wenzetu wa SUA, ambayo tuna uhakika kwamba kwa vijiji vinavyoishi karibu na vyanzo vya maji tumekuwa na elimu tukiwaelimisha na wao wakiridhia ni aina gani ya zao au aina gani ya mti ambao ni una manufaa kwao wanauhitaji, nasi tumekuwa karibu kutoa miti hiyo. Na pia
Kimsingi maelekezo ya serikali ni maelekezo ambayo yanapaswa kuzingatiwa, na Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa ametukumbusha tutalizingatia. Ilishatolewa maelekezo na maelekezo yaliyotolewa na serikali ni utekelezaji. Kwa sisi tutaendelea kuyatekeleza kadiri ambavyo yatakuwa tunaweza kuyafanyia ili tuwe na ufanisi katika jambo hilo. Kikubwa wananchi, watumishi wetu ambao tuko nao, itakuwa inaturahisishia hata wageni wanapokuja kutembelea kwenye ofisi zetu wajue tunakuwa tunapata malalamiko. Mtumishi mwingine anakuwa na majibu mabaya, mtumishi mwingine anakuwa anapokea wageni sio katika hali nzuri. Kwa hiyo mgeni anapokuja, kama mtumishi wetu atakuwa na beji inayomtambulisha, ataelewa kwamba nilipokelewa na mtu fulani, lakini nikajibiwa kwa namna ambayo isiyofaa. Kwa sisi itaturahisishia kufanya follow up na kuona namna nzuri ya kumrekebisha ili tuwe na picha nzuri kwa watu ambao tunawahudumia.